Mashirika ya Kimissionari ya Kipapa yamekuwa na nafasi kubwa katika miaka hii 200 ya maisha katika kusaidia uundaji na maisha ya makanisa mahalia. Kwa hiyo kazi yao bado ni muhimu sana. Alisema hayo Askofu Mkuu Giampietro Dal Toso, rais wa mashirika ya Kipapa ya Kimissionari, wakati akizungumza kwenye semina ya mafunzo kwa maaskofu wapya walioteuliwa kwa miaka ya hivi karibuni kutoka bara la Asia, Amerika, Afrika na Australia, iliyoandaliwa na Baraza la Kipapa la Uinjilishaji. Akiwasilisha mashirika ya Kimissionari ya Kipapa, kazi ya uenezaji wa imani, shughuli za utoto mtakatifu na kazi ya Mtakatifu Petro Mtume na umoja wa Kimissionari, Askofu Mkuu Dal Toso alikumbusha kuwa kunako mwaka huu 2022 imeadhimishwa kwa dhati miaka 200 ya kazi ya kwanza iliyoanzishwa chini ya uongozi wa Pauline Jaricot ambaye alitangazwa mwenye heri Mei 22 iliyopita. Kwa kuongezea, alisema mnamo mwaka 1922 Papa Pius wa 11 alitaka kuyapatia matendo ya kimisionari cheo cha kipapa, na baadaye Papa Pius wa 12 alisema katika umoja wa misionari ili kuelezea kwamba anatambua karama yao na ulikuwa unaanza kuwa chombo chake cha kuunga mkono kwa sala na sadaka na utume wa Ad Gentes wa kanisa. Tangu wakati huo, majisterio yote ya utume wa Papa imekuwa ikisisitiza juu ya umuhimu wa kazi hizi. Kwa sasa na kwa sababu ya umuhimu wake kwa kanisa la ulimwengu, mashirika ya kimisionari ya kipapa yameundwa katika ngazi ya kanisa la ulimwengu na uwepo wa mikondo kama pengine hakuna shirika lingine la kanisa, alisema, huku akifafanua kwamba ni vyombo vinavyojitegemea, mtandao uliopangwa katika ngazi ya kitaifa wenye miongozo 120 ya kitaifa ambayo nayo inakuwa na uwepo katika ngazi ya kijimbo. Kwa hiyo pia maaskofu, kwa namna ya kwamba wamekabidhiwa pia uangalizi wa maaskofu mahalia. Zaidi ya kanuni za kisheria, ni muhimu kuona katika matendo hayo fursa nzuri ya kichungaji, kwa kuwa imani inaimarishwa kwa kuitoa, kama Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alivyoandika katika Redemptoris Missio, ili kuamsha maana ya kimisionari ina maana ya kufufua hisia ya imani ndani yao. Askofu Mkuu Dal Toso alisema, nilivutiwa sana na ukweli kwamba katika nchi mbalimbali shughuli za utoto mtakatifu zimekuwa chombo cha malezi ya kawaida ya kichungaji kwa watoto. Kwa maana hiyo, katika siku za hivi karibuni matendo hayo pia yanagundua jukumu lao katika huduma ya kanisa mahalia na kwa malezi ya kimisionari. Askofu Mkuu Dal Toso hata hivyo alibainisha kwamba dhana tatu zinazofupisha karama ya matendo ya kipapa ni imani, utume na ulimwengu mzima. Bila imani hakuna utume, na mtu anaweza kusadikishwa juu ya maana ya utume ikiwa tu anamwamini Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyemfanya mtu kwa ajili ya wokovu wetu. Utume unamaanisha kushiriki karama ya imani na hivyo kumwilisha. Ukamilifu wa matendo unamaanisha kwamba hakuna mtu anayeamini peke yake, lakini sisi sote tunaunganishwa na imani moja na sakramenti sawa, na kwa hiyo tunatunza kila mmoja. Rais huyo aliwataka maaskofu kudumisha uhusiano thabiti na mkurugenzi wa kitaifa anayeratibu kazi katika ngazi ya kitaifa, hasa katika mtazamo wa uishaji wa kimisionari, na baadaye akawaomba kwa hakika wasikose kuombea utume na kukusanya sadaka na kuituma katika kitengo cha kitaifa makusanyo yanayotolewa wakati wa siku ya utume duniani. Alieleza moja ya mambo mazuri sana ya kazi yao ni kwamba hata makanisa maskini zaidi yanachangia. Alihitimisha huku akikumbuka kwamba PMS, hasa kazi za kueneza imani, zinasaidia makanisa yote ya maeneo ya utume kwa namna sawa.